Bwana Yesu asifiwe tena, mtumishi wa Bwana mahali pote ulipo, muda na wakati kama huu ambao tunapewa fursa na neema nzuri tusikilize neno la Bwana ambalo Mungu wako na Mungu wangu ametia moyoni mwangu, tugawanye baraka hizi. Ninakupenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Twende kukaribisha nguvu za Bwana zinene pamoja nasi. Tuombe. Roho Mtakatifu, sisi hawa tena mbele zako tunaomba utuguse, uguse mama yule, umguse binti yule, kijana yule, baba yule na mtoto yule popote alipo. Achilia maandiko haya yatuguse, yanene ndani ya maisha yetu, yanong'oneze ndani ya mioyo yetu, ili Baba tukukaribie, tukupende wewe na tulinue jina lako hadi siku hiyo Bwana utakaokuja kuchukua kanisa lako, twende pamoja peponi. Tunasema asante, ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu naomba na kushukuru, amina. Ndugu mpendwa, mahala pote ulipo, kama jinsi nimeanzisha, ninakupenda katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Ninatamani kuzungumza Injili takatifu ambayo Bwana ameweka ndani ya moyo wangu muda na wakati kama huu. Maana mahala ndipo sasa hivi ni saa 12 jioni, sijui kwamba mahala ulipo ni saa ngapi, ila najua kwamba Mungu wetu ni Mungu wa muda na majira, ni Mungu ambaye anamiliki dunia nzima na anajua shida yako mahala ulipo, anajua mahitaji yako mahala popote ulipo, na yu tayari kukujibu mahala popote ulipo. Kwa maana maandiko yashuhudia kwamba mkono wa Bwana sio mfupi katika hali ya kuokoa, aidha sikio lake sio nzito katika hali ya kukusikia mahitaji yako. Maandiko yanasema hivi, kitabu cha Warumi 10, mahali hapo tutasoma kitabu cha Warumi 10, tutaanza mlango wake wa 8. Biblia inasema hivi: lakini yanenaje? Lile neno li karibu nawe, katika kinywa chako na katika moyo wako, yaani ni lile neno la imani tulihubirilo. Maandiko yashuhudia kwamba neno la Mungu liwe kinywani mwako muda wowote huo, wakati wowote, lazima neno la Bwana liwe kinywani mwako. Ndilo lile neno la Mungu ambalo tunalihubiri usiku na mchana. Yaani lazima neno la Bwana litoke kinywani mwako unapolala, unapoamka, unapofikiria. Ingawaje tunazungukwa na dunia hii, lazima neno la Mungu tulitamke kila itwa, iwe ni mazoea yetu wa Kristo. Lazima tulitamke. Utalitamka neno la Bwana kivipi? Unaposoma Biblia usiku na mchana, maandiko haya yatakwenda bobea ndani mwako. Maandiko haya yatakwenda jaa ndani ya moyo wako. Unapofungua mdomo na kutamka, itakuwa ni neno lake Mungu. Alafu ukiteremka chini mlango huo wa 9 anasema hivi: kwa sababu ukimkiri Yesu kwa kinywa chako ya kuwa ni Bwana na kuamini moyoni mwako ya kuwa alimfufua katika wafu, utaokoka. Maandiko anasema wazi, unapokiri itakuwa vigumu ukiri vitu ambavyo usivyoviamini. Lazima unapokiri utakiri ni maandiko matakatifu. Unaposoma maandiko yakizama ndani mwako, naye Roho Mtakatifu anakwenda kukushuhudia ndani mwako, unakwenda kubadilika kuanzia ndani hadi nje. Unaelewa mpendwa, umuhimu wa kusoma na kuchuchumilia maandiko ya Mungu usiku na mchana? Kwa maana Biblia iko wazi ya kwamba unapoamini, baada ya kuamini natamani ukiri. Kwa maana utakwenda kiri pasipo kuamini, utakwenda kuamini pasipo kukiri. Vyote vinakwenda sambamba. Unasoma maandiko ya Bwana, tunayaamini ndani mwetu, alafu baadaye tunakwenda kuacha Roho Mtakatifu anabubujika ndani mwetu, tunakwenda kuliamini lile neno lake Mungu ambao ni maneno ya uzima, ambao ni maneno ya uponyaji ndani mwetu, alafu baadaye tunakwenda kuyatamka, tunatangaza na kukiri utukufu na uaminifu wake Mungu ndani mwetu. Unajikuta Wakristo wa leo, maandiko haya tunakwenda kuyasikiliza ni makanisani tu, na bahati nzuri labda na kanisani ukiingia kuna mwingine mtu hata na ibada ingii tena, ibada zile ndogo nyumbani mwetu hazifanyiki tena. Tutasikiliza maandiko ya Bwana wapi? Tunapoamka asubuhi, ingelikuwa vema Tuamke asubuhi na kuanzisha maandiko ya Bwana. Maana ukiamka ukisoma andiko la Mungu, ukitembea na lile andiko siku nzima, litakujaza nguvu. Litakujaza nguvu la kushinda majaribu, litakujaza nguvu la kuimarika kila itwa leo, kila hatua yako yote hiyo. Naye Mungu na Roho Mtakatifu atakwenda kukusaidia. Utakwenda bubujika kila itwa leo. Unapolala ukiamka, utakuwa ukitafakari yale ambayo Bwana amekuahidi kibibilia. Unapotembea kazini, shuleni, mahala pote, shambani, unapokwenda mahala pote, utakuwa unanena, unakumbuka yale ambayo Bwana amekuambia. Kwa maana siku hizi ni siku za hatari. Manabii ni wengi, unabii ni mwingi mno. Sasa mpendwa, usipojua maandiko matakatifu, usipoiangalia kinaganaga, unabii wa kule nje utakuvuta. Unabii yule utakuvuta. Ila ukikuwa ni unabii kama unakwenda sambamba na maandiko haya, ndiyo uzingatie. Lakini kama ni unabii ambao ni kinyume cha maandiko, unabii ambao haukwendi sambamba na maandiko, huo unabii ukemee. Zingatia, shika sana kile ambacho ulicho nacho. Kwa maana ni vigumu sana mimi ulete unabii kwa mfano huu. Umetabiri kwamba kesho Bwana atatenda jambo fulani, alafu kesho nimelala nimeamuka, lile jambo halikutokea. Nitasema wewe ni nabii mwongo, kwa maana Bwana hajawahi sema mwongo. Kama ni Mungu wa mbinguni ameleta unabii kupitia mtumishi yule, lazima Bwana atakwenda tekeleza unabii huo. Mungu wetu hajawahi kuwa nyuma, Mungu wetu hajawahi sinzia, hajawahi sema uongo, na bado Mungu wetu si mwanadamu kama mimi na wewe. Tunaweza tukatoa ahadi za uongo na tukashindwa zitekeleza, lakini Mungu anaposema ndiyo ni ndiyo, anaposema amina ni amina. Mpendwa mama, mahala popote ulipo, zingatia maandiko matakatifu, jifunze kulisha nafsi yako kila itwa leo neno la Bwana. Lile neno likijaa ndani mwako litakwenda kufurika, nao utakuwa na kila usemi wa kiunabii kulingana na maandiko matakatifu. Maandiko, kitabu cha Zaburi kinasema hivi. Acha nikuoneshe, nikusomee hapa. Kitabu cha Zaburi 20, kama si jidanganyi, 20:7, Biblia inasemaje hapa hivi? Kitabu cha Zaburi 7 inasema hivi. Zaburi 20 mlango wake wa 7, Biblia inasema hivi: hawa wanataja magari na hawa farasi, bali sisi tutalitaja jina la Bwana Mungu wetu. Wao wameinama na kuanguka, bali sisi tumeinuka na kusimama. Unasikia jinsi mtumishi wa Bwana anavyoshuhudia kitabu cha Zaburi 20 mahali hapa mlango 7, inasema hivyo kwamba wale watataja ni magari na mafarasi yao, ila mimi na wewe lazima tulitaje jina la Bwana wa milele. Biblia tena iko wazi, inasema watashimama bali wataanguka, ila mimi na wewe ingawaje tukisimama hatutoanguka, lakini Bwana atakwenda kutuinua juu tena zaidi na zaidi kama ndege lile tai. Yani unapomtegemea Bwana, unapomwamini Mungu wako, unapoliamini neno lake takatifu, Bwana hatakuachilia kamwe. Yani zingatia yale ambayo Bwana anavyonena pamoja nawe kila itwa leo. Sikiliza mahubiri haya na uyatekeleze, uende nyumbani upige tathmini, ombe Roho Mtakatifu, naanzia kuanzia leo ninaomba unishike mkono nisaidie, ninapoamka niamke na maandiko. Kabla ya kwenda lala nisome maandiko, niyachuchumilie ndani mwangu, na Roho Mtakatifu atakwenda kukusaidia, hatabubujika ndani mwako. Kila itwa leo ukiona jaribu, utakwenda kushimama kinyume cha Ibilisi, na unajua kile ambacho unachokitamka, yule ambaye unayemwamini ni Mungu mzima aliyekunenea katika Biblia. Sio kama kwamba utakuwa unasema kama jinsi mtumishi wa Bwana alivyohubiri Allen, ninakwenda kukumbusha Bwana ahadi. Hapana, ahadi hii ya Biblia ni ahadi yako wewe na kwangu mimi. Mimi ni mwanadamu kama wewe, mimi ni mteule wa Bwana kama jinsi wewe Bwana amekuteua. Ametamani kwamba siku ya leo, muda na wakati kama huu, usikilize ujumbe huu, utende kazi. Sijui ya kwamba farasi kwako itakuwa nini.
Sijue kwamba gari la moto kwako itakuwa nini, maana maandiko yako wazi ya kwamba magari na wengine wanategemea farasi zao. Labda mume wako anaweza kawa kama farasi kwako unayemtegemea mno. Mkeo anaweza kuwa ni kama farasi kwako, gari la moto kwako unayemtegemea mno. Na kutangazia mpendo ya kwamba ujue kwamba na mmeo na mkeo bado wote wanadamu. Yule mmeo, yule mkeo, naye siku hiyo atasimama mbele kizimbani mwa Bwana Yesu, atatoa hesabu alichokifanya duniani. Ingekuwa vema wewe na mimi tujipigie kifua Bwana wetu Yesu, tutafakari yale ambayo Bwana jinsi alivyotupenda akatufia msalabani Goligota, ya kwamba Yesu upendo wake ni upendo kuzidi mmeo, ni upendo unaozidi mkeo, ni upendo unaozidi dunia tunayoishi. Labda fedha ambazo unazo, elimu ambayo unayo, vifaranga ambavyo unavyo, kazi ambayo unayo, unafikiri kwamba ndiyo farasi kwako, ndiyo gari lako. Hapana mpendwa, tegemea Bwana. Mfanye Bwana awe farasi lako, mfanye Bwana awe gari lako. Ukipata shida mlilie Bwana, maana Bwana yu mwema, maana Bwana hana uwezo, maana Bwana hana mamlaka, maana Bwana hana jibu tosha, maana Bwana hana wokovu, maana Bwana ndiye mkombozi wetu. Usitegemee vile vitu vyote ni vya kupita, maana Ibilisi anajua kwamba unaposoma Biblia, ukishika ahadi za Mungu, ukiachia Roho Mtakatifu atende kazi bubujike ndani mwako, na ukimtegemea Bwana, Ibilisi anajua kwamba mimi nitakuwa sufuri. Maana tunaposoma Biblia na kuiamini na kukiri yale ambayo Roho Mtakatifu anaweka ndani mwetu na kuishi maandiko yale ya Mungu, shetani atakwenda shindwa. Anajua jambo hilo. Na ndio kwa maana mpendwa, ninakutia changamoto mahali ulipo, rudi kwenye Biblia, rudi kuyanena maandiko, rudi kusoma Biblia kama jinsi ulivyomkubali Bwana Yesu. Na hata kama mpendwa, unaposikia ujumbe huyu, hata kama hujawahi mkubali Bwana Yesu kama vile Bwana na Mwokozi wa maisha yako, mkubali Bwana Yesu na urudilie Biblia, soma Biblia, tafuta Biblia, usome maandiko, tuyachuchumilie haya, naye Mungu atakwenda kukuonekania. Ukihitaji ushauri katika Biblia, ushauri mkubwa upo. Ukihitaji ndoa yako ipate msimamo ulio daima, soma Biblia. Mambo yote Biblia inayafundisha. Biblia ni kitabu kitakatifu, kinasema mambo mengi mno, kinafundisha mambo mengi mno, kina unabii, ushauri, kitakukemea, itakuongoza, Biblia ina mambo yote. Soma maandiko matakatifu mpendwa, mahali ulipo, na umwachie Bwana akwende kutenda makuu ndani ya maisha yako. Unapoamka soma Biblia na umwambie Roho wa Bwana nizungumzie. Kabla kwenda lala, soma Biblia na umwambie Roho wa Bwana nizungumzie. Injili mpendwa, ujumbe huyu sio ajili yako pekee, hata na mimi vile vile ninakwenda kumwambia Roho wa Bwana unisaidie. Ninapolala na kuamka, niwe naamka na Biblia, ninalala ninasoma maandiko, na Mungu atakwenda kukujibu. Nitakwenda kuomba Bwana kwa mafupi haya, na tumwombe Roho Mtakatifu atusaidie sote, ili tuwe na tabia ya kusoma maandiko na kuyachuchumia na kumwachia Roho wa Bwana asemezane pamoja nasi. Twende sote kuomba. Funga macho mahali ulipo, weka mkono wako kwenye moyo wako, tumwombe Roho wa Bwana atusaidie, kwa maana safari bado ndefu, hatujui siku wala saa, hususan kipindi hichi kigumu cha matatizo, cha magonjwa. Ni kwako mimi na wewe tumlilie Bwana. Twende kuomba. Mungu, tunasema tena asante, tunalibariki na kuliheshimu jina lako, tunaliinua tena Bwana jina lako takatifu jioni ya leo. Upande wangu huu sijui kwamba Bwana ni muda gani mahala ambapo mpendwa yule anayesikiza ujumbe huyu mahala alipo. Endelea Bwana kutugusa, achilia nguvu za Roho Mtakatifu zisemezane pamoja nasi. Tunaomba tena Bwana, tujalie ile hali Bwana kupenda maandiko, tuyasome Biblia usiku na mchana, tuyachuchumilie maandiko haya Bwana, ili tupate kutangaza ushindi wao kama jinsi Biblia inavyosema ya kwamba Bwana tutakwenda kiri baada ya Bwana kuamini jina lako na maandiko haya, Ya kwamba sisi Bwana tumeokolewa pamoja na wewe. Endelea kumjaza yule dada, yule mama, yule kaka, kijana, mtoto, mahala pote alipo, muda na kati kama huyu Bwana. Mjalie moyo mkunjufu, apende maandiko, naye shetani aachilie maisha yake, moyo wake, nafsi yake, akilini mwake, katika jina la Yesu. Mungu nasema asante, maana uko mwema na mwaminifu. Ni katika jina la Baba, la Mwana na la Roho Mtakatifu tunaomba na kushukuru, amina. Mpendwa, ubarikiwe tena mahali ulipo. Nimeanza na kusema kwamba nakupenda katika jina la Yesu. Ninakwenda tena kumalizia na kusema jambo hilo hilo, ninakupenda katika jina la Yesu. Mahala pote ulipo, baki shujaa wa maombi, usome Biblia na utangaze habari njema. Ni katika jina la Baba naomba na kushukuru, amina.